E bana, kama kawa hizo kunitaga Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima, ama CEO wa michezo kwenye mwaga, yani wakuchili, wakumimina, wakuteleza kama bamia. Wasambana mambo babangu siku hizi wananitaga Hombo. Niko na familia yangu kabisa hapa, ukiachana na Kingamuzi, iko namba nyingine hapa. Ukisikia chafu tatu, hii hapa babangu. Wanakuita nani?
Jitu kasoro mtu.
Jitu kasoro mtu. Nimekuletea ama nimekusogezea mfanyabiashara, jitu la mahesabu marefu, jitu la TRA. Ili hapa. Baba, hebu sogea mbele kidogo mheshimiwa. Hapo hapo. Sasa niko na afisa masoko, tutaenda kuzungumza mambo mawili kama sio matatu. Ni namna gani ama ni jinsi gani ya kujikwimu kuondokana na umaskini. Sasa tufanye biashara gani sisi kama vijana? Nikaona nimlete mzee wa TRA aelezee ama adadavue biashara gani kijana afanye ili asilie njaa ama asipende kulaumu watu kwamba oh, hamnisapoti, hamnisaidii. Baba karibu. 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 Ielezee kwanza kidogo. Nini maana ya uchumi? Elezea kidogo. Nini maana ya uchumi?
Uchumi. Uchumi kutafuta hela.
Ongeza sauti mheshimiwa. Uchumi ni nini?
Kutafuta hela.
Uchumi ni kutafuta hela. Kama umeangusha ukatafuta hela unaleta uchumi. Safi kabisa. Sasa vijana wanalalamika sana mtaani, wanasema kwamba hatuna hela, maisha ni magumu. Unawaambiaje vijana wanaolialia kwamba maisha ni magumu?
Na utafute nasema mtafute hela.
Unaambia watafute, wasijilaze, watafute sampa,
Hela. Si wakakaa tu kama mandazi ya juzi.
wasikae kama maandazi ya nini?
Ya juzi.
Maandazi ya juzi. Safi kabisa. Mheshimiwa anaendelea kusema kwamba vijana mtafute hela, msikae kama maandazi ya juzi. Kwa nini unafananisha vijana sio tafuta hela na maandazi ya juzi?
Kutafuta hela sio nalalala ni bosi bwana.
Unasikia? Usilalelale, usilalelale, kwani wewe ni bosi? Sasa twende kwenye kazi za kimtaa mtaa. Ukiachana na hizi professional works. Nikisema professional works ninamaanisha nini mtaalamu wa TRA?
Kama kuzungusha vitu.
Ndio professional works. Shughuli mnayo. Mheshimiwa ni naye. Baba.
Baba.
Sasa naomba ujisogeze pale mbele uwaelezee tu kazi hata tatu vijana za kufanya. Sogea mbele waelezee. Hapo
Kazi yangu ya kufanya
hapo. Sio wewe. Vijana sasa wasio na kazi wafanye nini?
wafanye kazi ya kuuza hata CD,
Wazungushe ma CD.
perfume,
Ndio.
CD, viatu, nguo na
Sidilia.
sidilia
Safi kabisa. Safi.
kabisa.
Shikilia sidilia mtoto wa kiume. Zungusha mtaani, shikilia mabegi, zungusha mtaani. Mheshimiwa anasemaje? Mfanye hizo kazi. Mnalialia. Zungusha CD mtaani. Ni uvivu tu wa kuzungusha maprotector. Na makava ya simu. Acheni uvivu. Sasa turudi hapa mheshimiwa. Natamani kujua kwa anayeenda kuanza mradi wa kuzungusha maprotector ama makava ya simu itamkosi ama itamgharimu kiasi gani mheshimiwa? Sogea hapa mbele uelezee sasa kiasi gani kinahitajika ili akazungusha maprotector na makava ya simu.
Ni pesa
Ngapi?
kama 80,000.
80,000. 80,000 tu. Sasa swali mtu anakuuliza, hii 80,000 huyu kijana anaitoa wapi?
Anatembeza vitu.
Anatembeza vitu. Hivyo vitu anavipata wapi?
Anafungasha.
Anafungasha kwa hela gani?
Anapewa na mtu akatembeze.
Mkopo. Safi. Jipigie makofi mheshimiwa. Tunazidi kuendelea na udadavuzi, uchambuzi. Niko na Sharo. Sharo.
Jina langu jengine inaitwa jengine jipya inaitwa Samueli.
Mheshimiwa na jina lake jingine. Jina Samueli, jipya hili. Kwa nini unajiita Samueli?
Samueli mbuke ya siku naenda kanisani kule kuombewa.
Kila siku unaenda kanisani. Wamekubadilisha dini.
Samuel si nkombewa tu sizungule tu.
Ah, kwa hiyo umeenda kanisani kule wanajaribu kukuombea ili uachane na kuzurura. Kwa hiyo mheshimiwa, nataka useme unapuyanga sana.
Ani kama anakombea zile kichwa ani embo mweni kwangu mna jini na ntuma.
Ah, sio bure. Kwa hiyo wewe kule kuzurura sana nini sio kawaida. Kwa hiyo mchungaji anasema ni jini.
Ile jini na ntuma.
Linaitwaje hilo jini? Kama unaitwa Samueli.
Inaitwa jini Maimuna.
Jini Maimuna. Ni la mapenzi hilo. Hmm? Hebu tembea kama hilo Maimuna. Jini hilo sasa. Hapa. Tembea, twende mbele kule. Tembea kama jini Maimuna. Hilo kweli lazima liombewe. Kwa hali hiyo lazima ila hata mimi nakuombea Mungu akusaidie brother. Kuzurura uachane nako. Alafu kingine, mimi nakupenda sana. Yaani nakukubali kuliko hata unavyofikiria. Kwa hiyo wewe kama mheshimiwa ukiachana na kupuyanga ama kuzurura, wamekubatiza jina sasa hivi unaitwa Samueli. Kwa hiyo tukiiletea mikogo jina Samueli tukuite Sam.
Kuna jengine naitwa Yusufu, jengine naitwa Domo wa Mamba,
Ha. Sogea hivi.
majina mapya mapya.
Majina mapya hayo ya SHARO hayo.
Jengine naitwa Mdomo wa Mbuzi.
Mdomo wa mbuzi. Kwa nini wanakuita mdomo wa mbuzi?
Hilo jina na kitunga mwenyewe, situnga na mtu.
Ah, unatunga mwenyewe.
Na kitunga mwenyewe.
Lakini Samueli limetoka kanisani. Safi. Watumishi pia wabarikiwe.
Jengine naitwa Jua Mbabe.
Unaitwa?
Jua Mbabe.
Sogea mbele waambie unaitwaje.
Naitwa Jua Mbabe.
Sasa jichanganye. Tuendelee na mahesabu yetu. Sasa wewe tukupe kazi gani mheshimiwa? Japo unatushauri, wewe kama mshauri, lakini wewe mwenyewe apeche ya lolo. Tukupe kazi gani ili ufanye uweze kujipatia kipato?
Kazi gani?
Maana tumeamua kukuchukua ama mimi nimeamua kukuchukua tuwe tunafanya hizi creation za content, maudhui ya kimitandao haya, ili tuweze kuwapa watu burudani, tukajiweka kwenye engo ya vichekesho. Lakini wewe mahudhurio yako ni mabovu, na mwisho wa siku umemwacha Kingamuzi ana shine peke yake. Natamani mshine wewe na Kingamuzi, unahudhuria yani kwa kubahatisha. Sasa tukupe kazi gani ya kukufanya wewe uwe busy uachane na kuzurura? Natamani kusikia, sogea mbele uelezee umma, wakupe mtaji.
Mimi kazi yangu ni makava tu ya simu nitengeza.
Unataka uzungushe makava, utaki safi.
Makava ya simu ya kiume ya kike. Yeye yanauzwa 5,000 5,000 yale ndio napata.
Kwa hiyo yale ukipata,
Hapo sizui tena.
kwa hiyo kwa siku labda unaweza ukapata shilingi ngapi kwenye biashara ya makava? Hebu sogea hapa kidogo tukuone mwili mzima. Unapata kama shilingi ngapi?
Mimi napata kama shilingi 30,000.
Mtumishi ama mheshimiwa, achia uno. Achia uno, usishike uno. Kwa hiyo tukikuchapa 80,000 tunapata hayo makava kabisa. Maana mimi nawasilisha tu, mashabiki wanatuma hela hiyo.
Kabisa.
Wenyewe wanapenda sana kuwaona na nyie mpo kwenye makundi ya watu wa maana kabisa.
Kabisa hata atume 20,000 hapa.
20,000 makava mangapi?
Makava wapata makava 30.
30. Kwa mfano kava linauzwa shilingi 10,000. Wewe unaenda kulifungasha kwa shilingi 10,000. Mtaani utaenda kuliuza kwa shilingi ngapi ili uweze kupata faida na pesa ya mzigo iendelee kuwepo, uendelee kusokomeza ama kuzungusha biashara yako.
Kwa mfano mtu kasema ana 15 naweza kumpunguzia. Au 5,000. Naweza kumpunguzia.
Ana 5,000 unamuuzia. Na muda huo umelichukua 10,000, umelifungasha kwa 10,000.
Nampunguzia.
Nini sasa?
Naweza kumpunguzia kwa 5,000.
Tutatoboa kweli?
Hapo tatoboa.
Haya. Bwana, ulikuwa na mimi mwanzo mwisho kuhakikisha unapata kidogo elimu safi bila shida, bila mbambamba, nikishirikiana na mtumishi wa biashara, mtumishi wa uchumi. Ana degree, una degree ama?
Sina.
Kwa hiyo hii elimu ya uchumi umeitoa hapa Mtonga.
Mtonga.
Ameitoa Mtonga, safi.
Wapigie walimu wa Mtonga makofi. Unamkumbuka mwalimu nani aliyekufundisha pale Mtonga?
Mwalimu David.
Mwalimu Devi, popote ulipo Mungu akubariki. Kijana bwana anaelezea biashara vizuri, elimu ya uchumi. Lakini ukitutazama tu sura zetu, uchumi umetuchumu. Nenda ukawachumu kama uchumi ulivyokuchumu. Tuondoke. Wachumu vizuri.
Mwa.
Tuliza sura, nioshe kule. Wachumu kama uchumi ulivyokuchumu.
Mwa.